Kiongozi atakayeweza kupita katika madaraka kwa ujanja ujanja ama kwa wizi wa kura ama kwa namna yote anaweza kupita kwa hivyo, hawezi kuwa na uchungu na wananchi.
Kwa sababu watu wameshajijengea maisha yao. Mtu akishajiendeleza, ameshajenga maisha yake, atakutambua. Akishapata kura yake anapita hivi. Sasa huyu mtoto tumemzaa sisi, inatakiwa apate kura zetu.
Kiongozi wa kweli anatoka kwa Mungu, na pia wazalendo wa kweli wanapaswa kufanya maamuzi ya msingi na yaliyo sahihi ili kumleta mbele ya umma mtu atakayeyatenda yaliyo sawa kwa haki na usawa. Kwa majina naitwa Collins Stanley Nathan, ni mgombea udiwani kata ya Daraja Mbili wa chama cha NLD, National League for Democracy. Mimi ni kijana ambaye naishi mazingira haya na ni mzawa wa hapa halali kabisa, ambavyo natumia rasilimali za hapa, natumia shughuli za hapa, shughuli zangu pia nazifanya hapa, na kila jambo ambalo nalifanya ni katika ushirikiano wa mama zangu, baba zangu, ndugu zangu na wananchi kiujumla. Nimetoka front kuomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi wangu ambao ni wananchi wote, ambao ni mama zangu, baba zangu na ndugu zangu, kutokana na changamoto iliyoko ndani ya muda mrefu sana ndani ya kata hii ya Daraja Mbili. Kwa sasa ningependa kusema na watu watambue kwamba mimi ni mgombea ambaye ninaitikisa kata ya Daraja Mbili kwa sasa na hata Arusha kiujumla, kwa sababu taarifa zipo na kata nzima wananchi wanajua kinachoendelea. Hivyo basi, kata yetu ni kata ambayo ina watu wenye mwemko sahihi kabisa, na ni kata ambayo watu wana maarifa makubwa ya kuweza kutambua na kuona mbali. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kata hii imeshatawaliwa na chama zaidi ya kimoja. Kilianza Chama cha Mapinduzi, kikafuata chama cha TLP, kikafuata chama cha Chadema, na sasa hivi kata hii inapaswa kuongozwa na kijana ambaye ni mdogo kiumri ila mwenye maarifa makubwa, kwa sababu uwezo wa mtu wa akili haupimwi kwa umri, ila kwa maamuzi ya msingi anayoweza kuyafanya na mambo anayoweza kuyazungumza. Hivyo basi, niombe wananchi wote wakati huu waweze kunipa ridhaa mimi Collins Stanley Nathan wa chama cha National League for Democracy kupata nafasi ya wao kunituma nikayatende yaliyo kweli, kiusawa, haki na uhalali, bila uongo, bila kuingiza siasa ndani, kwa sababu mwisho wa siku wote sisi ni kitu kimoja na tunachohitaji ni maendeleo ya kweli, kwa sababu mwisho wa siku hatupaswi kuwa na ushabiki wa vyama, ila tunatakiwa tutambue kwamba ni nani aliyesimama mbele yetu, na ni je tunaweza tukamtuma, na ni je anaweza kutusikiliza. Wazalendo wa kweli, ambaye kama mimi mzalendo wa kweli nimeamua kutoka kwenda front kwa ajili ya kutetea haki za kata yangu ambayo zilikuwa zimesahaulika. Na mimi kauli hizi nazitoa ikiwa niko mbele, nyuma wako wazazi wangu ambao hawajasikilizwa kwa muda mrefu, wako mama zangu, wako vijana wenzangu, wako wadogo zangu, Wapo watu wenye changamoto nyingi za kiafya, afya ya akili na mambo tofauti tofauti, ambavyo vitu hivyo ni kama havionekani takribani kwa muda huu wote uliokuwepo. Leo hii, wakati huu, mimi nakwenda kusimama kwa niaba ya wananchi wote katika kata ya Daraja Mbili na kusimamia haki. Hivyo basi, endapo kama kuna mtu yuko front katika uongozi na akabainika kwamba hatendi yaliyo sawa, na basi anapaswa kuwekwa pembeni. Nasema hivi kwa sababu gani? Labda nitoe taarifa fupi ya huu muda wa wakati mfupi uliopita kwa miaka 15 nyuma kuanzia sasa hivi, ili tusiende mbali sana na kuacha na stori za watu wa nyuma. Miaka 15 nyuma kulikopo kuna ahadi nyingi juu ya uongozi uliokuwa unaendelea, lakini kila awamu ilipokuwa inakwenda mambo yale hayajawahi kutekelezeka. Na hili liko wazi kabisa kwa sababu taarifa hii iko ndani ya wananchi wote na ni malalamiko ya wananchi halisi. Hivyo basi, sidhani kama kutakuwa na usahihi wa karatasi yenye doa kuendelea kutumika kuandikia, ila kwa karatasi nyeupe ni sahihi sana na kuweza kutambua kwamba karatasi hii inaweza kutumika na kutumiwa na kuandikia na kufikisha ujumbe ulionyooka. Kwa sababu kabla ya heshima inatangulia unyenyekevu. Kabla ya kiongozi kuheshimika lazima awe na unyenyekevu. Unyenyekevu ni upi? Kusocialize na watu, kushirikiana na watu, kushirikiana juu ya rasilimali zinazoendelea hapo, vituo vya afya, maduka, biashara, which means mzalendo wa kweli lazima atatumia rasilimali za ndani ya kata yake ili aweze kutambua matatizo yanayoendelea pale. Unaposhindwa kutumia rasilimali za hapo na kushirikiana na wananchi, huwezi kuipata heshima unayoitafuta. Hichi kinachoendelea sasa hivi ni mapinduzi ya wananchi wote, wala sio mapinduzi ya chama fulani wala chama fulani. Hichi kinachoendelea ni mapinduzi ya wanachama wote ambao ni wananchi wote, kwa sababu hakuna tabaka la mtu yoyote isipokuwa wote sisi ni sawa. Tofauti na vyama, tofauti na hichi kipindi cha uchaguzi kinapoisha, mwisho wa siku anayekwenda kukusaidia wewe unapopata tatizo nyumbani kwako ni jirani yako, wala sio mtu wa chama fulani wala nani. Jirani wa pembeni ambaye huenda hata yupo kwenye chama ndio anaweza kukupa msaada. Niseme tu kwamba wote tunapaswa kushirikiana na kutambua maamuzi tunayoyafanya yana mantiki ipi na ni sahihi kwa kiasi gani, kwa sababu maamuzi tunayoyafanya yanakwenda kusaidia kizazi kinachokuja. Tunapokwenda kufeli kufanya maamuzi ya msingi, wazazi wangu, tunakwenda kuangamiza tabaka linalokuja hapo nyuma. Na nguvu kazi na kizazi kipya ni vijana. Kwa wakati huu vijana, niombe ridhaa kutoka kwa watu wote. Vijana ndio walengwa wa kuwatunza wazazi kwa ufasaha na usahihi. Kiongozi anayechaguliwa kwa kura za wananchi za halali ni kiongozi dhahiri anaoweza kuyatenda matakwa ya wananchi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kiongozi atakayeweza kupita katika madaraka kwa ujanja ujanja ama kwa wizi wa kura ama kwa namna yote anaweza kupita kwa hivyo, hawezi kuwa na uchungu na wananchi, kwa sababu yeye ametumia mbinu zake binafsi kwenda front. Kwa maana hiyo, atakachoenda kukifanya ni kujifanyia yeye binafsi na familia yake, kwa sababu anaamini ametumia maarifa kupata alichokipata.
Ila kiongozi wa kweli anayechaguliwa na kura za halali za wananchi ni kiongozi ambaye anajua ametumwa na wananchi. Hivyo basi yeye binafsi lazima akayatende anayotumwa na wananchi, kwa sababu wananchi ndio waliomweka pale na wananchi ndio wenye ridhaa ya kumtoa pale. Madaraka sio sehemu ya kiongozi yoyote kwenda kujipatia fedha za kuendesha maisha yake wala familia yake. Mimi ninachowaza ni kwamba halmashauri yetu wanatoa maelekezo kamili kwa kiongozi anayepaswa kusimamia hayo mambo, ila yanayoendelea siwezi kuyasema. Hayo yanapaswa kuulizwa na sekta ya serikali ambao wanahitaji utekelezaji huo ufanyike, mpaka kupelekea wananchi binafsi wanafanya maendeleo ya sera ambazo ziliwahi kusemwa na mtu ambaye aliwahi kupita. Mpaka jukumu la mwananchi anaamua kufanya kitu fulani, ni dhahiri kwamba taarifa hiyo imekuwa ikisemwa kila mara na haifanyi chochote wala hakitimizwi. Mtaa wa Darajani kumerekebishwa daraja pale, kuna daraja limejengwa. Daraja lile kama sikosei limesimamiwa na Mheshimiwa Gambo mpaka kukamilika vile utekelezaji wake. Tumpongeze kwa hilo. Malalamiko ya darajani, kuna malalamiko ya kwamba tofauti tuna daraja kwamba mvua ikinyesha nyingi katika njia ya daraja kuna maji mengi yanayoingia katika mtaa ule. Yaani mtaa wa sehemu za biashara ghafla kunakuwa na mafuriko, kwamba mtaa wa kule chini kuna badiliko kote, kunakuwa nini? Kunakuwa mto. Ni malalamiko ambayo yanalalamikiwa kila mara na kiongozi aliyo sahihi ama anayegombea ama kwa nafasi yoyote ile, anapopita pale lazima atasikia malalamiko hayo. Wananchi wanalalamika, na ni kitu ambacho ni cha muda mrefu hakijafanyiwa kazi, na ni hatari kubwa sana juu ya biashara ya wananchi wa pale, kiafya na watoto wa shule wanaokwenda shule, sababu mvua itakapokuwa kubwa ama mvua inapokuwa kubwa kunaweza kukatokea mpaka maafa. Lakini ni swala ambalo haliangaliwi mpaka atokee mtu ambaye ni mimi naweza kuyasema ukweli mbele za watu, na ni watu wameniamini mpaka sasa hivi kunituma mimi nikayaseme. Kwa hichi kipindi cha sasa, imani ya vijana kupiga kura ilikuwa imetoweka. Mimi kwenda kusimama mbele na kuidai haki, nimeirejesha imani ya vijana kupiga kura awamu hii. Imani ya kupiga kura ya wazalendo wa kweli katika kata hii ilikuwa imetoweka. Imani hii ya kupiga kura nimeirejesha hivi sasa, na kila mtu ana amani katika moyo wake ya kwamba yatatendwa yaliyo sahihi. Juu ya umri wangu, labda niwatoe hofu pia. Mimi nacheza kote kote, kwa sababu kama kijana nashaurika na kijana mwenzangu, kama kijana nashaurika na mzazi, kama kijana nashaurika na mzee, kama kijana nashaurika hata na mtoto. Kwa maana hiyo, kwa nafasi yangu nashaurika na kundi zote.
Tukopeshwe, tupate mtaji, tuendeshe biashara, tuwalishe watoto. Ndio maana tunataka kumchagua Collins awe kiongozi wetu, atatujali sisi kama wazazi, kwa sababu watu wameshajijengea maisha yao. Mtu akishajiendeleza, ameshajenga maisha yake, atakutambua. Akishapata kura yake anapita hivi. Sasa huyu mtoto tumemzaa sisi, inatakiwa apate kura zetu.
Ili atusaidie sisi kama wazazi wake. Tunateseka, hatuna jipya.
Kwa hiyo kwa kweli sisi tunachotaka sasa hivi bwana, kijana ambaye ni mzawa, alafu ana uchungu, alafu yeye mwenyewe ana nini, anaupenda nini mtaa wake ambao anatujua anatufahamu.
Kijana huyu akishapata nafasi aende akaweke nguvu katika maeneo gani?
Huyo kijana akipata nguvu aende kuweka katika maendeleo na kutatua matatizo ya nini, kukutana na vijana na wazao wote, wamweleze kwamba wanataka wao watasaidia vipi. Maana sasa kuna ajira, kuna sehemu mbalimbali, kuna misaada, kuna basi watu wanataka kuwasaidia vijana, lakini hatujawahi kusikia kama kuna msaada wote wala ajira yote wa vijana. Na vijana sasa hivi wanavuta bangi na madawa kulevya sababu nini? Hana mtu wa kuwatetea wala kuwatafutia shughuli. Kwa hiyo kijana matandazo huyu ambaye atakuwepo sasa hivi kijana, sababu yeye anafahamu taswira ya huu mtaa, atawafuatilia vijana wote na kufuatilia na wazazi. Hata kama kuna matatizo katika vijana, anatakiwa nini, viongozi wafuatilie vijana na wazazi, waongee nao wajue tatizo lao ni nini. Sio kulalamika tu kwamba vijana wetu ni wabaya, ni wabaya, eti wataka eti wauliwe. Utawaua vijana, ndio hiyo ndio kazi ya serikali. Serikali zinatatua matatizo ya vijana kama wakutana na wazazi. Kwa hiyo kwa kweli mimi kweli kwa wakati huu tunataka kijana, kiongozi kijana kabisa ambaye anaifaa huu mtaa. Na sisi huyu aliyepo saizi hapa tunamfahamu na tunamuelewa.